Vipi kaka?
Fresh kabisa.
Pole na msiba.
Shukrani pia na nyinyi pia.
Asante sana. Kitu ambacho kimetikisa sana kwenye msiba huu ni kwamba watu wakifanya kazi na maproducer alafu ikapita muda fulani wanakuwa na waignore sana wale maproducer ambao waliweka kwenye level ya muziki wa Tanzania. Kuna ukweli wowote kwa upande wako?
Si, unajua matukio mengi yanafanyika, unajua. Kwa hiyo mambo ya kusema kwamba mtu fulani anamkimbia mtu fulani lazima ni situation ambayo labda iwe kwenye mazingira ambayo wewe mwenyewe unaelewa. Unajua mtu anapomkimbia mtu au namna nini, ni situation ya imekaa sometimes imekaa ki personal kidogo kwa mtu na mtu, kwa sababu ku notice mtu amekukimbia pia ni situation fulani hivi ambayo unaweza iko kibinafsi, yani kwamba okay, mimi nahisi hivi na hivi, mimi nahisi hivi na vile, sio, umenielewa? Kwa hiyo nashindwa kuizungumzia sana kwa sababu sijaelewa yani hiyo situation kwanza imekaaje.
Okay. Unamfahamu vipi Pancho? Ushawahi kufanya naye kazi mwanzoni?
Yeah, Pancho mimi namfahamu kwanza pale Dhahabu kwenye kabla hajaenda pale, mimi nakumbuka Duli tulishawahi kufika pale tukaongea bana hapa studio hivi na hivi na hivi. Unajua zile Pancho nimeanza kumsikia pale. Na ni producer mzuri, tumeshawahi kufanya kazi, ilikuwa nafikiri mwaka 2012 au 13 nimesahau. Ilikuwa ni kazi ya Mwana FA. Na FA akawa amesuggest tumtumie Pancho kwenye kupiga gitaa kwa sababu jamaa anapiga na gitaa. Kwa hiyo tukafanya ile kazi vizuri, lakini bahati mbaya ile kazi ilifutika kwa sababu kompyuta ilikuwa imesumbua. Lakini niliona ni mtu ambaye ana talent kwa sababu mtu producer akiwa anapiga gitaa, piga piano, anapiga, unajua zile tayari unaona ana vipaji zaidi tu ya kupiga labda, unajua kuna wengine anapiga tu piano labda. Kwa hiyo nikaona ni njia yake yani kwanza itakuwa ni ndefu pia. Si unajua vijana na haswa anajua kufanya hiki, anajua kufanya hiki. Na ndio maana nilifurahi pia alivyochukua na Hami. Unaona, kwa sababu Hami ni producer pia wa muda mrefu na ameona asaidie vijana. Unajua zile na majukumu mengi wakati mwingine. Kwa hiyo anatafuta vijana ambao wanaweza kusaidia, na bahati nzuri amemchukua mtu ambaye yuko vizuri na amefanya kazi na wasanii wengi. Ma legend wengine kina Mwana FA, kina Duli, kina Chidi Benz, kina Vanessa. Sijui umenielewa. Kwa hiyo unaona kabisa ni pengo ambalo tumelikosa kwenye industry ya muziki.
Uhusiano wa maproducer wa Bongo umeonekana upo mbalimbali sana tofauti na uhusiano wa wasanii. Kuna ukweli wowote kwamba maproducer kumekuwa kuna matabaka fulani?
Ama producer kuwa na matabaka hiyo mimi sijainani sana, lakini ninachoamini kuna kwa sababu tabia ya maproducer ni tabia ya kushinda studio. Sijui umenielewa. Kwa hiyo labda watu wanahisi kwamba hiyo ndio imekuwa kama labda watu wanatengana, lakini mimi sijawahi kuona producers wanatengana. Labda kama kuna hicho kitu labda hawataki kushirikiana na watu nini, lakini mimi naona watu wanashirikiana vizuri kwa upande wa producer. Yeah.
Okay. Tanzania imepoteza mtu wa aina gani ambaye kwa mtazamo wako ukiwa kama ni mtu mkubwa sana kwenye game ya production wa muziki wa Bongo ambayo siku za mbeleni ingekuja kuwa kujivunia kuwa naye?
Kiukweli tumepoteza mtu muhimu sana kwa sababu ukiangalia umri wake sio na vitu ambavyo amefanya, kwanza ni vitu vingi, alafu ndani ya umri mdogo, alafu alikuwa bado ana planning nyingi. Sijui umenielewa. Leo na kesho kutwa angemtoa yule, angemtoa yule, angemtoa na yule, kwa sababu hata vijana ambao wamejaribu kufanya nao muziki ukiangalia wengine maisha yao yanaendelea. Sijui umenielewa. Kwa hiyo mtu ambaye ana create maisha kwa mtu mwingine akiondoka unaona kabisa kwamba okay, angetengeneza labda na mtu mwingine na mwingine na mwingine, sijui umenielewa. Kwa hiyo tumekosa mtu ambaye angetuletea labda vijana wengine katika staili nyingine. Sasa hivi ninavyoongea hapa inawezekana kuna wasanii wanataka kufanya nayo, shaongea story mbili tatu na mtu kashaona kabisa nafanya kazi na Pancho, nitashughulikiwa, nitasimamiwa na B-Hits, kazi itakuwa nzuri. Sijui umenielewa. Kwa hiyo sasa hivi tena inakuwa ni kama vile yani anaona, si unajua touch huwezi kufix touch ya mtu fulani. Sijui umenielewa. Alikuwa na touch zake mwenyewe, unajua. Sio unapiga hapo kuna sound unasikia unajua hii ni B-Hits. Sijui umenielewa, kuna kitu fulani hivi.
Okay. Kitu kimoja cha kuwaasa maproducer pamoja na wasanii wa Bongo kipindi hichi cha uhai.
Nafikiri kama hivyo watu wawe tu na ushirikiano, watu wawe wanakubali kazi za wenzao, kwa sababu unavyokubali kazi ya mtu kwamba ni nzuri haikupunguzii chochote zaidi ya kumsababisha yule mtu aendelee kufanya vizuri. Kwa hiyo kama kuna namna yoyote ya watu kutengana au kuto kusapotiana, mimi nafikiri ni muhimu sana kusapotiana, kwa sababu ndio inajenga tasnia. Kunakuwa kuna amani, kunakuwa kuna vitu vingi, mnaweza kufuatilia haki zenu mkiwa na mmoja. Una vitu vingi sana na una faida.
Pole sana bro.
Yeah. Shukrani sana.
Asante sana.